Wewe manyanduna wewe. Muone vile alivyo. Mwanamke una haya wewe, una aibu wewe. Hata sura inakusuta. Unajifanya kuna mdomo unajua kuongea, si ndio eh? Hivi wewe, siku ile ulipokuwa unanizalilisha kule uliona ni poa tu, si ndio eh? Eh? Sina kuuliza.
Hivi una akili kweli wewe? Hilo li akili lako linakusaidia wewe? Mbona una mdomo sana? Yaani kugomba kote huko ndio kuja kupata hela?
Hivi wewe mama, ningekuwa sina akili, eh? Kwa hiyo ningekaa tu kimya nisingeongea chochote kwa sababu sina akili, si ndio eh? Yaani mimi ninachotaka ni pesa yangu unipe mama. Yaani sitaki mashtaka, sitaki sijui ni kitu gani. Maana wewe na mtoto wako mnatumana, kila mtu anakuja wakati anaotaka yeye kuja kunichambua. Kwa ajili tu ya hela yangu, si ndio? Mimi nahangaika kule nateseka, eh? Nagombana na watu kisa mikopo. Afu wewe mama wewe utumie akili. Wewe utafutaji pesa wewe, eh? Utafutaji pesa na kuuliza.
Huyo mtoto wangu wewe si ulimdhalilisha barabarani? Wewe kudhalilishwa na ule mtoto unaona basi wewe umedhalilishwa sana. Wewe si umemdhalilisha mwenzako? Kuna mdhalilishaji kama wewe? Mtoto usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Si bure Mungu alikukoosha huu mwili. Eh? Ndio maana ulikosa nyama kwa sababu ya maneno mengi. Una maneno sana mtoto wewe.
Sasa mimi ninachotaka ni pesa yangu. Unipe 320,000 yangu iliyobaki. Unasikia wewe mama wewe? Unanielewa?
Nishakuelewa. Pesa yako nitakupa. Sio unafoka tu nipe pesa. Inatakiwa tukae chini wewe na mimi.
Yaani hivi hapa, yaani huu mguu unaona ni kwa mwenyekiti. Pesa zangu tena kulilipa zote kule. Tutalipana kule. Hela zangu zote utanipa. Unasikia wewe mama wewe?
Mwenyekiti upi mwanangu? Mwenyekiti ni mla rushwa. Wewe hela zako unazipata wakati mwafaka? Sina kuuliza wewe. Hela unapewa wakati mwafaka. Mwenyekiti ukimpa 2000 tu imeisha hiyo. Wewe unapewa hela yako wakati mwafaka kwa huyo mla rushwa. Inatakiwa wewe na mimi tukae tuelewane, tuongee. Sio wewe unajiongelea tu unajiongelea. Hadi kwa huyo mwenyekiti kama utapata mwafaka, njoo tukae tuongee, kama ni hela yako nikulipe. Hata ungelipwa kidogodogo lakini si utalipwa. Kuliko ukimtaja huyo mwenyekiti, nenda.
Kwa hiyo mama unamaanisha mwenyekiti anakula rushwa, si ndio?
Yule ni mla rushwa. Yaani hutapewa hela. Wewe hela zako unapewa wakati mwafaka na kuuliza. Hela yako wewe na miezi mingapi upati? Eh? Lakini wewe tutakavyokaa wewe na mimi nitakulipa hela yako mwanangu. Ugomvi haufai. Inatakiwa wewe uongee na mimi, tukae chini, kama ni hela nikulipe, sio chanzo cha kufokeana.
Lakini huu mguu ulikuwa ni kwa mwenyekiti. Ngoja kwanza nienda afu nikirudi nitakuja kumalizana na wewe.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu jema, ila nina subira.
Madam, Shikamoo madam.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu ni mwema, niko salama.
Nyumbani hawajambo?
Ndiyo, jambo. Da, ila nimemiss maisha ya chuo sana. Vipi, kuna wenzangu tayari wamesha kuja?
Ndiyo, wamefika wengi na wengine wanaendelea kurejea, ila rafiki yako Judy alifika wiki 2 zilizopita.
Hilo nalijua, maana hata aliniaga. Ila kuwahi kwake huko itakuwa ni shinikizo tu la mama yake, maana mama yake hapendi Judy kabisa akae nyumbani.
Hii story kama inafanana na ya familia yangu, ila nitafuatilia kwa undani nijue kwamba ana tatizo gani.
Sawa, ila atakuwa wapi? Maana nimemisi sana, halafu nina ubuyu mzito nataka nimpe.
Nilitoka kidogo nikaenda mjini, nilimuacha, hivyo sijajua kwamba labda atakuwa hosteli au atakuwa wapi, ila muangalie tu huko.
Sawa.
Binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji.
Wewe mama, umefuata nini nyumbani kwangu? Eh? Umekaa hapo una relax, umefuata nini nyumbani kwangu? Una matatizo gani? Ni nini kilichokuleta? Alafu yani unajiona uko kwako, umekaa unajirelax, eh?
Pita basi ukae, unaongea sana.
Mimi nitakaa, lakini uniambie kitu chenye pointi na uongee kitu chenye busara. Ukiniongeleshea kitu kisichokuwa na mipango, yani nitakuwasha, nitakuulia hapa hapa ndani kama ulivyomuua mtoto wangu.
Miendo, unataka kujua kwamba kilichonileta mimi kitu gani hapa kwako? Ndugu yangu, nimekuja kuomba msamaha, yale yaishe, kwa sababu nimekumbuka mambo mengi sana tulikuwa hapo katikati tunafanya, sasa hivi hayaendi. Ndio hicho ndugu yangu.
Yaani unaniacha hoi shoga yangu. Leo hii ndio unajua urafiki uendelee. Wakati wewe unafanyia kile kitendo, hujajua kuna urafiki. Nikakuomba msamaha, mtoto wangu alikosea, na kuomba basi msamehe. Ulikataa, hujataka msamaha. Leo hii ndio unajua kuna msamaha. Lakini bora nimemjua Mama Lea, nimemjua Lea, nimemjua Hadija na nikamjua na yule mtoto wako wa sekondari. Niachie hii ngoma niicheze. Niachie hii ngoma niicheze. Hii ngoma nitaicheza mpaka Liamba. Na nitahakikisha nimeimaliza. Na ikishindikana nitakukula hata wewe.
Ndugu yangu, sikuja kufanya malumbano, nimekuja kukuomba msamaha ili mambo yetu yaendelee. Naona sasa hivi mambo hayaendelei kabisa, biashara zetu zote zimekwama. Unajua mimi mtoto wako nilimwadhibu kutokana na vile vitu alivyokuwa anatutangazia kwamba mimi na wewe ni wachawi. Na katika chama chetu lazima tumwadhibu mtu anayeharibu mambo katika chama. Sasa ubaya uko wapi huo hapa nifanyia?
Ubaya upo. Wewe kwa nini uchukue maamuzi magumu? Mtoto wangu alikuja kwako akakuita mchawi. Si mimi nimekuletea? Sasa kama nimekuletea huu umbea, umeniadhibu mimi, hujamwadhibu mtoto wangu. Kwa nini usimgoje mtoto akaja akakwambia wewe ni mchawi? Kwa nini uchukue maamuzi magumu kabla huyo mtoto hujamuona akakuita? Wewe hujajua kuwa umeshaniadhibu vikubwa? Lakini nasema hii ngoma nitaicheza mwenyewe mpaka hakikishe huu muziki mmeumaliza.
Mimi nimekuja kwako kuomba msamaha, lakini wewe unatafuta malumbano mimi na wewe. Wewe ukijua ndugu yangu cha hivi, mimi najua cha hivi. Kwa hiyo kalabagao.
Fanya kwa ubaya,
Yaani huyu mama anajifanya anakuja kuniomba msamaha. Kamfanyia makubwa mangapi, kamtenda jamani, kamtenda huyu mama. Lakini safari hii huu muziki nitaucheza mwenyewe. Sitaki msaada. Yaani mpaka hakikishe nimefuta. Kumbe hanjuagi huyu eh.
hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Nadhani hela zako huwaga mara nyingi unazichukulia hapa, na hata mnapokuja kupeana wapeana hapa, hela zako utazipata, wala usio na wasiwasi wowote. Na nadhani hata sasa hivi unajua mambo ni mengi, tuko kwenye mambo ya uchaguzi, wala usio na wasiwasi wowote na kitu chochote kusitia shaka hapo. Au ni mambo tu ya kawaida, wala usio na pressure yote dada yangu, umenielewa?
Yaani mwenyekiti kila nikija unanipiga tarehe, mara tarehe 15, tarehe 16, mwezi ujao. Sijui, yaani mpaka nimeshachoka hata kutembea. Alafu pia kuna taarifa ambazo nazisikia kule mtaani ambazo sizielewi. Nasikia unakula rushwa.
Unajua sasa hivi tuko kwenye kipindi gani, na sasa hivi watu wana chuki, si unajua mimi ndio mwenyekiti wa eneo hili na mimi ni mwenyekiti wako, na ingekuwa ni vyema sana hata mkanichagua. Kuna kipindi chote hapo nilipokuja nikaanza kukuhudumia, au kipindi hiki tu cha kubana na hizi kazi zangu? Nyinyi ndio mmenichagua, kwani sihudumie? Nyinyi ndio wananchi wangu, tena naomba mnichague sana. Hawapendi nikae kwenye hii ofisi, watu wanaroza kwa nini? Si unajua tena wananchi walivyo.
Kwa mimi pesa zangu nazipata lini?
Kwani leo tarehe ngapi?
Tarehe 5.
Leo tarehe 5, basi tarehe 13 itabidi uje uchukue, usio na wasiwasi.
So nije tena hapo unipige tarehe nyingine. Mimi hatutaelewana sasa hivi kabisa mwenyekiti. Kwa sababu sasa hivi unasema ni uchaguzi uchaguzi, lakini mimi uchaguzi mimi yaani haitahusiana na hela yangu.
Usio na wasiwasi, utapata hela.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya?
Hii kesi hii itakuwa ni lile mama lile. Nataka kuropokaga tu hivi. Sio hata sijui nitampataje sasa hivi hata. Lakini ngoja. Tafuta muda tu. Tamtafuta anyway.
Yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa
Bivija,
We ni nani? Umelijuaje jina langu? Na unataka nini kwangu?
wenzako wanakesha makanisani, masinagogi kumtafuta Mungu. Nyie mnakesha kufanya uchawi, mnakesha kubadilisha watoto wa watu, kuwafanya kuku, kuwala nyama. Fikiri juu ya hilo.
Au katumwa na ngendo nini? Anaanza kunichanganyia mafaili. Nimetoka tu kwake sasa hivi, anaanza kunitumia watu. Nitadili naye huyu ngendo.
hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya
Hapa shule ya Sinoni, nyuma ya shule ya Sinoni hapo. Aha, umeshafika eh? Okay, sawa. Utanikuta hapa kwenye kuna nguzo nyingi nyingi, lakini niko nyuma ya nguzo moja hapo. Tamani nimesimama tu hapa, nimevaa nguo nyeusi. Okay, sawa. Okay, dakika ngapi? Ah, okay, kama umeshafika basi nadhani dakika mbili moja utakuwa. Haya, nakusubiri hapa.
maisha umefanya umeachana. Hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu. Thamani vya watu taikosa amani.
Hey, JP.
Mama, unaendeleaje?
Vipi? Sijambo, si wewe?
Za masiku, maisha.
Nzuri tu, naendelea. Safi.
Madam Mariam,
Niambie.
unafanya nini huko?
Nilienda kuwaona ndugu zangu hapo cha mara moja na kuachia chochote kitu, maana si unajua naishi kwa ajili yangu. Ila sasa ndo narudi chuoni. Sasa nimekutana, nashukuru Mungu nimekutana wewe hapa.
Ah, ndo hivyo bwana. Ah, nipo na mimi napambana pambana maisha, si unaelewa eh?
Familia wa jambo.
Familia ni story ndefu, ipo siku tutaongea, sio leo.
Sawa.
Ipo siku tutaongea. Kwa hiyo sasa hivi unapoelekea ni wapi?
Naenda chuo.
Chuo. Okay. Na mitihani?
Mitihani ndo tuko kwenye maandalizi wiki hii.
Ah, okay. Kwa mko kwenye maandalizi ya mitihani.
Tunaanza.
Nimemisi sana yani.
Jamani. Tumekumisi.
Ah, safi Mary, unaendeleaje?
JP vipi?
Poa mzima.
Kwa JP ndo mgeni wako ulikuwa unamsubiri?
Huyu ndo nilikuwa namsubiri hapa.
Okay, naomba basi niwaache nirudi chuo.
Basi hamna shida, nadhani nitakupigia tutawasiliana. Sawa mwalimu eh?
Asante, nashukuru pia.
Haya, asante sana. Haya. Wewe nisikilize. Lengo la kukuita hapa ni moja. Sikupenda nije nyumbani kwako kwa sababu naamini ningefanya kitu kibaya zaidi. Na hasira sana hapa nilipo. Sijapendezwa na vitu ambavyo unavifanya. Si unanielewa? Mary, Nela yuko wapi?
Hivi mimi ndo kuniuliza mimi Neila yuko wapi? Neila si ni mke wako? Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe, Neila yuko wapi?
Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo sana, si ndio? Alafu unanichukulia kama hamnazo hivi kwenye akili yangu. Kwa hiyo unafikiri mimi sifahamu kwamba Nela yuko wapi?
Yaani mimi nimetoka kuachana na Neila, lengo langu arudi kwao, arudi huko alikokuweko, alikotokea, wewe unampokea anazidi kubaki hapa mjini. Lengo lako ni nini? Afu nafikiri chochote ambacho kitamkuta Neila ni nani atakayekuwa anahusika?
Yaani umenipigia simu uniite eneo hili hapa kuja kuniuliza masuala ya Neila. Kwani wewe yule pale ni mke wako, ni sawa? Umemfukuza. Wewe ulitaka aende wapi? Yule ni rafiki yangu, yupo kwangu. Wewe ulitaka aende wapi?
Nani amekupa mamlaka ya kukaa na mke wa mtu ndani kwako?
Yaani unaniuliza maswali ndio kitu umenipigia simu kuniitia hapa. Mimi nilijua unaniitia kitu cha maana, ndio vitu kama hivyo. Wewe unajua kabisa Neila umemfukuza. Ulitaka aende wapi? Mimi nimemchukua tu kumweka sehemu salama. Na yule ni rafiki yangu, siwezi nikamwacha. Wewe ulitaka aende wapi? Alale barazani au ulitaka alale mitaroni? Hata mbona wewe ni mwalimu na kujuaga una akili, lakini kumbe hata unaga akili mwaya.
Unajua issue sio swala la mwalimu wala la nini, na issue sio akili. Issue ni kwamba huyo mwanamke alikuwa ni mwanamke wangu. Tumeparangana. Yeye kapita huku, nimepita huku. Lengo langu arudi kwao kijijini huko alikotoka. Sasa bado unaendelea kumshikilia hapa mjini, unamshikilia kwa ajili ya nini? Wewe unahisi chochote ambacho kitamkuta kitakuwa juu ya nani?
Hai. Sawa, hana nauli ya kwenda kijijini, nipe nauli. Nikamwondosha sasa hivi, nipe nauli.
Unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Kwa hiyo mimi nauli nitoe wapi? Kwamba mimi nitafute nauli nikupatie wewe umpe Neila ili aondoke, si ndio manake? Si ndio? Alafu mimi naongea wewe unaendelea kuondoka, si ndio manake?
JP.
Hivi wewe
JP. Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani?
Teedy, umetoka wapi huko?
Yule ni nani? Ulikuwa unaongea naye nini?
Yule ni Mary. Alafu tulikuwa tunaongea vitu vya kawaida tu.
Mary? Ulikuwa unaongea naye nini?
Wewe unamfahamu Mary?
Ndio namfahamu. Ulikuwa unaongea naye nini?
Kuna mambo mambo tu tunaongea mengine. Kwani kuna shida gani?
Amna. Ulikuwa unaongea naye nini?
Ni vitu vya kawaida kama nilivyokuambia. Alafu kwa nini alivyokuona alikimbia? Kuna nini kati yenu?
Amna. Za kwako lakini.
Nzuri lakini sio nzuri. Nusu nusu.
Not on the beat. Macho yako mama, unaponiangalia
Kivipi yani?
Nusu nusu tu. Na acha mimi niende. Baadaye.
si kama napaa na unavyoniongezea
Hivi wewe, kwa nini ulifanya hivi?
Teedy, yale yalishapita. Kwani mimi nimefanya nini?
Kwa nini ulinifanyia hivyo?
Teedy, hivi vitu vilishapita kati ya mimi na wewe. Haya yalikuwa ya zamani, ni zilipendwa. Huwezi kuniuliza mimi sasa hivi kwa nini nilifanya hivyo. Ni muda gani umepita kwani? Alafu isitoshe muda unaenda.
Alafu huku umetoka wapi?
Teedy, huna jukumu la kuniuliza tena mimi leo eti nimetoka wapi. Sawa? Wewe unachotakiwa fuata biashara zako. Si unanielewa?
Ndio kote wangu wanajua utabakia ndotoni na upweke.
Ila naomba tusiongelea haya maswala hapa barabarani. Na kuomba tuende nyumbani. Ukapajue pia kwangu unapokaa.
Naomba tuyaache hayo.
JP nakuomba. Nakuomba sana tu tukaongee, yaishe. Ni hapo tu nyumbani sio mbali.
Teedy, sio swala la mambo kuisha. Mambo ya mimi na wewe yalishapita. Si umenielewa? Ah. Nachoweza kukifanya ni kitu kimoja. Kufika kupaona unapoishi basi dakika 3 tu.
Sawa.
Hitilafu kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu ugumu wa maisha umefanya wameachana. Hitilafu hitilafu ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu thamani vya watu taikosa amani.